Sasa kizuri na kibaya zaidi, wazungu hawapendi shikamoo. Na waijui. Ila nje na hapo ilikuwa ukikutana na mzungu, shikamoo. Shikamoo. Good morning, shikamoo. Yani ni vitu ambavyo ni vya ajabu sana, kwa sababu ukifuatilia utagundua kwamba maisha waliotufundisha sio ya ukweli. Na ndio maana tunasema haya masomo yetu ni masomo ya ukweli wa kuishi, kwa sababu mengi yale waliotuelewesha sio ukweli. Ukweli wa kuishi uko kwenye asili zetu, na ukweli wa kuishi hutaukuta kwenye dini, ila utaukuta kwenye maisha mnayoishi kila siku. Katika kuishi kwetu katika jadi kuna nguvu iliyo rasmi katika kuishi. Hiyo nguvu iliyo rasmi katika kuishi ndiyo wakati mwingine kuna wengine wanai-access, wanaitumia kinyume na mema ya kuishi. Wale ambao hamjahudhuria sana jadi, tukisema kinyume na mema ya kuishi, maana yake ni dhambi. Naeleweka? Kwamba umeitumia kinyume na mema ya kuishi, yani aliitumia kwa ubaya. Mfano, nguvu iliyo rasmi katika kuishi ina uwezo wa kusaidia chochote unachokitaka wewe, kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe chema, kiwe kiovu, inakusaidia. Ila yapo ya Mungu yatakayotoa adhabu kwa jinsi na namna yoyote utakavyotumia nguvu hiyo. Na adhabu sio moto, kwamba ambapo roho za watenda dhambi zitahukumiwa milele, isipokuwa kwa kila kosa ulilolitenda na kwa ukubwa wa kosa ulilolitenda ndipo utaweza kupokea kile kilicho hatua yako. Si kama naeleweka? Kila unachokitenda, maana kuna wakati mwingine walitufundisha kwamba hakuna dhambi kubwa wala dhambi ndogo. Kwenye jadi sio hivyo, dhambi zinatofautiana. Si kama naeleweka? Maana ukiuliza wengi dhambi kubwa ni nini kwenye maandiko watakwambia ni kuzini. Na nyingine kubwa walisema ni nini?
Kuua.
Kuua. Ni nyingine kubwa, yaani kuua sio kubwa sana kwenye dini. Maana wanasema usiseme uongo. Yaani ikaonekana uongo ni dhambi kubwa sana, na kuzini ni dhambi kubwa sana. Lakini kumbe kwenye jadi sisi kuzini hata sio dhambi, kama umeelewana. Sio dhambi kabisa. Sio dhambi kabisa. Isipokuwa tu uwe makini isiwe ni ndugu wa mtu. Yaani ameshakuwa na family yake na family yake hawapendi vitu vya namna hiyo, halafu wewe ukaenda ukafanya hivi. Niliwahi kuambia Zanzibar kilichowahi kunitokea. Wangapi mlikuwepo kwenye darasa? Siku nilivyozungumzia juu ya habari ya Zanzibar, nilivyoona maajabu ya familia kabisa ambao walijitenga kabisa, walishajiteua, mama anaenda halafu baba anaenda kumfuata usiku, warudi nyumbani. Ila anajua kabisa ameenda kazini. Na anamwambia kabisa, mume wangu saa 8 njoo nichukue. Kama ni wakupata nitakuwa nishapata. Kama nimekosa alhamdulillah tutarudi nyumbani tutapumzika. Nilishangaa kitu cha namna hiyo Unguja. Nilishangaa sana. Yaani sikuamini macho yangu. Kama Afrika tuna watu wanaishi hayo maisha. Yaani nilishangaa sana. Na pengine naweza nikasema Zanzibar, kumbe hata hapa nyumbani kwetu pia yapo. Mama kabisa na baba wana kikao. Sasa baba, mimi naenda, ila saa 8 njoo nichukue. Kama ni wakupata riziki nishapata. Kama ni wakukosa nimeshakosa. Nikukute kijiwe gani Afrika sana. Saa 8 gari nyui. Sa baby uko wapi? Bado nina mtu nisubiri. Kwa baba nasubiri kabisa, tena kwa moyo mkunjufu, na watoto wapo. Mama anafanya kazi hotelini. Na watoto wapo kabisa. Zanzibar nimekutana na hicho kisanga, nilishangaa. Unajua kushangaa? Ile wanasema kustaajabu. Aise, nilishangaa sana. Nilijiuliza maswali. Kweli pale wana changamoto kidogo. Huwa sio hawajishughulishi sana. Mambo ya kutafuta tafuta, wengi walio kwenye biashara kwa wanapiga biashara kweli kweli. Ila kuna watu hawana biashara, hawana kazi yoyote, ila wana ndugu zao wako nje ndio wanao wasupport. Sasa ole hamna ndugu yuko nje anayetakiwa wasupport, ndio maana hata sheria zao ni nzuri. Kwamba ukimstiri mjane, yani hata kama unaongeza wewe mke watano ni sawa tu. Ila awe mjane au yatima, unamstiri tu. Wao hiyo iko wakifu kabisa. Tena wanakuambia ukimsaidia mjane, yani hapo unapata na dhambi, wanakusamehe kabisa.
Yaani wao wanasema Mungu kimsaidia mjane anakusamehe dhambi. Hatuna Mungu wa hivyo. Kuna ya Mungu yanayokusaidia unaposaidia, lakini huwezi kusamehewa dhambi yako uliyoua na uliyofanya vibaya watu wengine kwa sababu umemsaidia asiyejiweza. Haiko hivyo. Japo kuna hatua utazipata, lakini sio kusamehewa dhambi zako. Na wanajitahidi kwenye Ramadhani utakuta wanapeleka misaada, wanapeleka misaada mpaka unakuta ni ya mamilioni, mpaka unajiuliza, I say watu kumbe wana Mungu wa. Kumbe anataka samehe makosa yake. Anataka samehe dhambi zake kwamba nimeshughulika kwa ajili ya hawa wajane. E Mungu, e Mola wangu nisamehe. Alafu e Mola wangu nisikilize. Alafu akusamehe na wakati unarudia. Maana yake ni kitu gani? Kwa ndugu zangu wanajadi, kwa kadiri ilivyo tujitahidi sana kuishi ukweli, tutafute ukweli wa kuishi. Una maana kubwa sana katika kuishi kwetu. Ukiona maisha hayaendi kwa uwiano ulio sahihi, yumkini katika kuishi kwako kuna machache ambayo umeyakiuka, au pengine haukuyakiuka wewe, wazazi na family waliyakiuka, na kwa kuwa waliyakiuka ndiyo yanayosababisha muishi kwa shida, muishi kwa tabu, kwa kadiri ya hivyo mnavyoishi. Kama nilivyokwisha kueleza, pana wengine wamejitahidi kadiri walivyofanikiwa, wamefungua biashara zao, lakini biashara haziendi. Kuna wengine tuliwashauri, unaweza kujikuta unaenda kutafuta kazi, kazi haupati ila elimu unayo. Kuna wengine nafika hatua unaota ndoto za ajabu kila kukicha. Mara unaota unakimbizwa na simba, kesho nyoka mweusi, kesho kutu unaangukia katikati ya bahari utafikiri ushai kufika. Kesho kesho kutwa nyingine unashtukia unaangukia kwenye shimo refu sana na haufiki, halafu unajishtua juu kwa juu mpaka unaruka kitandani kwamba ulikuwa unajihami ujinasue huko. Kumbe uko kwenye ulimwengu ambao ni wa shida, ulimwengu wa matatizo, ulimwengu ambao tayari uliishi kinyume na mema ya kuishi, na imekuwa rahisi hata wale walio na roho za watenda mabaya wamekufanyia ubaya, yani wamekuroga, sasa wewe haufanikiwi. Mnajua katika kuishi kwetu kuna baadhi ya wengine hawaamini kama uchawi upo. Hawaamini mpaka leo. Yaani hawaamini kabisa, wanasema hayo mambo hayapo bana, ilikuwa zamani. Na wengi wasioamini hawana wanachojivunia. Yaani wengi wasioamini wanaishia kula. Unajua kuna watu walizaliwa kwenye familia sio maskini, sio tajiri, ila wanapata chakula, lakini hawapati kile wanachokitaka, no, ila chakula wanapata, hawajawahi kupata njaa. Ukimwambia kuna uchawi hawezi kukuelewa. Ni wachache sana. Ila kwa mtu kabisa aliyezaliwa kwenye utajiri na ni tajiri na alipambana mwenyewe, au ni maskini maskini kweli kweli, atakwambia nguvu hizo zipo. Wewe kama uamini wewe acha tu. Lakini tena mwingine anakuambia kabisa mimi nilirogwa. Tena aliyeniroga jirani kabisa, jirani yangu. Ndio maana mimi naishi haya maisha, nisingekuwa mimi naishi hivi. Nilikuwa na mke wangu alimuua, kaniachia watoto watano, watoto wangu wenyewe wote wamewapeperusha, wameolewa, hata wanipigii simu. Kwa hiyo unakuta unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Ila anajua, ila hana cha kufanya. Kwa nini hana cha kufanya? Alishajisalimia kwenye dini karibia zote. Alishajisalimisha kwenye nini? Kwenye dini karibia zote. Wamepiga maombi, wamefanya nini wapi? Wamefanya hiki na hiki wapi? Na hao ndo wamejazana kwenye yale makanisa ya watu. Utasikia njoni mkanyage mafuta, mwanangu, gari zinajaa. Ili ujue watu wana shida. Njoni mkanyage mafuta ya upako. Au wakati mwingine tokee sasa, ili ujue watu wanapambana na maisha ambayo sio asili yao na hayawahusu. Ndiyo hayo utakumbuka kwamba wakiita watu wanakimbia. Ila alishamaliza dini nyingine zote, alishashindwa. Sasa bahati mbaya nyingine unakuta wengine mpaka kwa waganga anaenda. Maana kwa waganga tulishaeleza kwamba kwenda kwa mganga sio dhambi. Dhambi ni kwenda kwa mganga kutekeleza ubaya. Si kama naeleweka? Kwenda kwa mganga sio dhambi. Dhambi ni kwenda kwa mganga kutekeleza ubaya, kuwaharibia wengine. Mfano, waganga wengi wamekuwa wakilaumiwa na wakionekana kuwa ni wabaya kwa sababu ile nguvu wengine kweli wanaitumia kinyume na mema ya kuishi. Na baadhi ya waganga hawana nguvu kabisa na hata uganga hawana, ila wanajiita ni waganga, na hao ndio wanaongoza kwenye mambo ya ovyo ovyo. Mliohudhuria Jumamosi darasa mikono jamani. Nilisema mganga alifanyaje?
Mwenzake mke alipoenda kutibiwa kwa mganga alimwambiaje?
Alimwambia bibi maji kwenye sinia.
Kwenye sahani. Yaani acha bana. Yaani mganga alipiga hesabu akaona mke na mume wamefika. Alipopiga jicho kwa mke pa, akasema ehe, huyu safi kabisa. Hapa haondoki. Kuna dawa inabidi nikuwekee mwenyewe tena porini kule. Ila mtakuwa na mmeo. Alivyoona mume kama ameshtuka, tena mtakuwa na mume wako. Ah, sawa, hamna shida. Mganga alichokifanya, kaingia ndani kule kwenye nyumba ya mizimu, kapiga hesabu, hapa nafanyaje sasa mama wewe kwanza. Wakaenda wote kweli na mume, akasema huduma inafanyikia kwenye mti wa mizimu, mti huu hapa. Wakaenda pale wakapaona kweli ni karibu na hapo hapo nyumbani. Wakarudi pale kwenye nyumba ya mizimu, na ni kutoka hapa mpaka pale kwenye barabara ya lami. Sasa walivyorudi, akatengeneza mazingira, akamwambia sasa mama wewe tangulia pale kwenye mti, mimi na mmeo tunakuja. Kumbe huku anamwandalia mume wake maji kwenye sinia lililojaa, na amemwambia yakimwagika mkeo hajapona. Kwa hiyo baba alikuwa ameshika sinia hivi, yuko hivi anaenda pole pole, baba alishatangulia kule, anampa dawa, anampatia huduma. Ila baba yuko hivi, yuko hapa, alipofika akasema hey, umefika tena akamwagia kabisa na maji, akasema hapa tayari, turudi. Huyo mganga yuko kinyume na mema na ya Mungu hayawezi kumwacha salama. Ndiyo maana ni mara nyingi sana unaenda kwa mganga unaambiwa sasa hivi hatibu tena. Kwani uganga ukishakuwa mganga kuna kutokuwa hautibu tena? Alitajirika, alifilisika au ni nini? Amekosa miti imeisha madawa. Kumbe alikiuka mema ya kuishi, mizimu imemwadhibu. Maana kuna wengine wanajua hukumu ni mpaka Mungu aje, Yesu Kristo aje. Hukumu zinaendelea. Na hukumu zinaendelea kutokana na uliyoyatenda. Unayajuaje na kwa nini umeyatenda hivyo? Hukumu zinaendelea. Imekasirika, inatokana pia na mizimu aliyosimamia. Kama ni mizimu ya watenda mabaya, tena nasema kila naye kuja ufanye hivyo hivyo baba. Kwa hiyo kule pia kuna roho za walioacha miili kinyume na mema. Ndio maana watu hawapendi kwa waganga. Na mimi sishauri kwenda kwa waganga usio na taarifa nao. Usiende kwa waganga ambao una hakika kwamba hawana mema ya kuishi. Wengi wa namna hiyo wanaweza kukubadilikia kutendea jambo ambalo hutalisahau mpaka kufa kwako. Kuna wengine ni waganga wana nguvu kabisa, ila nguvu wanazotumia wanatumia nguvu zilizo kinyume na mema ya kuishi. Unashangaa unaenda, anajua kabisa aha, huyu ni mfanyabiashara na riziki anapata. Kwa sababu akiona tu anajua huyu ni mfanyabiashara na riziki anapata. Anachokifanya, anakutengenezea hatua ambayo karibia kila mwezi inabidi uende kwake. Kila mwezi. Tena nakupigia kama ni mfanyakazi anajua mwisho wa mwezi. Unashangaa nakwambia hakuna ndoto uliyoota leo. Yaani nimeota kabisa baba na nilikuwa nawaza kweli. Ehe, ikoje? Niliota hivi na ehe, hapo hapo wale wachawi. Nimeshaona huku kwenye chungu. Uje kesho na kuku mwekundu. Au uje na jogoo kabisa mweusi kote kabisa. Uje na watoto wa mbwa wawili. Halafu na 100,000. Ukienda nachukua. Anakufanyia fanyia hata kama hajafanya chochote, kwa sababu sanajua ilikuwa ni ndoto tu. Ile ilikuwa hata na maana. Na yeye alikuita kwa sababu alikuwa na yeye ana njaa. Ili ukimwambia yani sijaota chochote kabisa, anasema ndio maana hujaota. Kwa sababu ilibidi uwe unaota unapata taarifa. Sasa hujaota kwa sababu una shida. Kuna machache hajafunguka. Tafuta 100,000 kesho uje. Uje nikusafishe nyota tena. Sasa kwa mwaka mganga nasafishwa mara ngapi? Kama naweza kuhoji, maana bahati mbaya sana wengi wao hawahoji. Wengine mpaka waganga wanaogopa, nisije nikamhoja kaniroga. Kwa sababu anajua kabisa huyu hii nguvu naweza kaigeuza nikageuziwa ubao. Kwa hiyo jitahidini kuhoji jamani, hata kama nakuroga akuroge umehoji. Umeelewa? Maana itafika hatua mtakuwa vitega uchumi. Mtakuwa vitega uchumi. Kuna baadhi ya watu ndugu yangu, kazi yao wanakwambia tuna kisomo kitabu. Kila ukienda nyumba ya pili ya tatu kitabu, ya pili ya tatu kitabu, 1 2 3 zote kitabu. Pale tena hivi wanasomewa kina nani? Hivi ni watu wanapigwa kitabu au ni kitu gani? Unapiga kitabu, unapiga, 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 mambo yanafeli. Sasa wale ya feri huna hela. Bora ya feri huna hela kuliko ya feri una hela. Ya kiferi hauna hela. Hey. Atakwambia haujafanikiwa kwa sababu hapa inabidi ulete ng'ombe. Ng'ombe wawili Kondoo weusi wawili, mbuzi weupe wawili, ulete pia na hela ya zamani, rupia. Unapiga hesabu, rupia mimi naenda kumtoa wapi? Kumbe hayo yote ni mazingira, ili mradi tu apate riziki. Ila kama huna hela, mwisho anakutema tu. Anakwambia nenda tu, tumemaliza kabisa. Mheshimiwa, mimi huku bado kabisa, yani sijaona lolote kabisa. Ah, yatakuja tu pole pole dogo, vumilia. Tena ukizubaa mpaka nakutukana mganga kwa sababu anajua hata nikimuita huyu, juzi nilimwambia toto ya 50 alinisumbua. Kwa hiyo hata simuiti huyu. Huyu aende tu atajijua. Kwa hiyo mambo ya namna hiyo. Ndugu zangu, tuwe makini kwenye jadi. Jadi nayo ina yake. Yaani msije mkajisahau kabisa waganga sasa wote ni amani mstarehe kabisa, hapana. Kila jadi ina yake, na pia kuna baadhi ya mifumo ina yake. Maana unaweza kusema, kwa hiyo unamaanisha kwamba kwenye jadi kabisa ndo watakatifu kabisa? Hapana. Kwani hata maombi yetu anasemaje? Ubaya katika dunia, wema sio wote. Wapo wabaya na walioasi, ila tunajitenganisha na roho zao kwa sababu hatutaki kuwa katika ubaya. Nguvu za kiroho wanazo, ila wanazitumia kutapeli watu. Kuna watu kabisa nampa gazeti analichanachana hapo hapo anatengeneza hela, ila hazitumiki kwa sababu ile skini macho tu. Fedha haitumiki. Sasa kuna wale unakuta nasema mimi naingia kwenye jadi ili niwe tajiri. Unajua kuna watu wako hivyo. Mimi nataka niwe tajiri, naingia kwenye jadi. Anakuja kweli kwenye jadi, anaona siku mbili tatu hela zinahesabika na nini, anasema mimi mwana jadi kabisa, hela yangu itakuwa ni milele moja kwa moja. Kumbe haiko hivyo. Jadi ukishaingia uwe tajiri, kuna siku utakutana na matapeli, utajuta kuingia kwenye jadi. Kuna matapeli wanatengeneza hela kwenye gazeti. Kuna matapeli atakutengenezea kaboksi, anafanya fanya hela na hesabu hivi. Hata kama mkiwa live hivi anazihesabu kabisa, ila zile sio hela. Ndio maana kwenye jadi juzi nilishauri usiombe kuwa tajiri kama fulani. Omba kuwezesha huduma ya mifumo ile unayofanya, ubarikiwe. Kama ni biashara upate wateja, kama ni duka wateja waje, kama ni kazi upate, kama ni kipato kiongezeke, kama ni uwezo wa kufikiri uongezeke, uongeze miradi na miradi ili upate riziki. Utajiri utaukuta humo. Ila kuna mwingine anakuja yeye anataka gari, nyumba, hana biashara. Ila anasema mimi nataka niwe na maisha mazuri, gari, nyumba, niwe na duka kubwa, hana hata moja. Anakuja umuombee. Mimi wa hivyo huwa nawapokea, sio kama nasema hakipo. Ila ninashukuru kwamba wengi wanaofika hapo nawaelewesha, nawafundisha. Ndugu yangu, ukienda hivi kuna siku utatapeliwa, hutaamini. Tena bora uende hivi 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 ukiwa bado maskini. Ukienda hivi una nyumba, kuna siku ataichukua. Yaani hata nyumba yako anaibeba. Yaani kuna mganga mwingine ukienda tu anakuambia, "Hey, una nyumba ngapi?" Na nyumba tatu. Maana anakuambia uwe mkweli kabisa kwa sababu tunataka tukusaidie na jadi haitaki uongo. Una nyumba ngapi? Na nyumba tatu, nyingine iko sehemu fulani, nyingine haijaisha, kuna kiwanja pia. Anakuambia sasa kwa hivyo vyote ulivyo navyo umerogwa sana, inabidi utoe kiwanja kimoja kwa ajili yangu, halafu mimi nikusaidie. Halafu tanipa tu na hela kidogo. Ukizubaa unakitoa cha kwanza. Kinaenda, haujafanikiwa unachokitaka. Maana yake badala ya kuingiza kipato kinapungua. Kikishaondoka baadaye inafika hatua unaona huyu hafai bana, ngoja niende kwa mwingine. Na wewe unaowafuata sio wale waganga wanaofanya huduma ya tiba, unafuata wale wanaosema utajiri, kushinda masomo, kushinda kesi, ndoa haraka, kumuita mpenzi aliye mbali, zindiko la shamba, nyumba, kibao kiko kwenye stimu ya umeme pa, hujawahi kusikia aliyeenda na wewe huyo. Wengine kujiunga Freemason, anachukua simu kwa nani? Kwa siri, pa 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 pa, anaenda nayo. Usiku sasa anajifanya ndo ametulia. Tena anajifanya Freemason usiku atakuwa ametulia. Anapiga nasikia halo, karibu. Anasema hapa kabisa mimi ndio baada ya Chande ni mimi. Si unajua Chande alifariki. Maana naye tupenda vya hivyo anafuatilia. Anafahamu mpaka vyeo. Yes, unamuona yule Diamond amepita huku kabisa. Si unaona pia hata Fadhaget yule mfalme huyo huku huku kabisa. Yaani ni mradi uvutiwe. Kumbe waliofanikiwa walipita huko. Unaenda ukifika tunajitambulisha, unaitwa nani? Ndugu, si umesema wewe ni Freemason, unaweza kaniona tu moja kwa moja, si uniambie tu. Anakwambia hamna, niambie he.
Unamiliki nini na nini? Maana huku tunataka tukuboreshee na kukubariki kwa vile ulivyo navyo. Mimi nina daradara tatu, nina kiwanja Bagamoyo, nina kiwanja kingine kwa Mbagala rangi tatu, lakini pia nyumba yangu ninaishi iko sehemu fulani. Kumbe wana calculate na wanakutengenezea mazingira ya kuvichukua.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.